Yes, bana, kama kuna kitu kikubwa ambacho wapenzi na wanachama na washabiki wa klabu ya Yanga ambacho hawakipendi kwa muda huu ni mvua. Tukumbuke ya kwamba mchezo wa kwanza, fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho CAF ulipigwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za jioni. Ndio mchezo pekee ambao uliweza kukusanya watu wengi kweli kweli kwenye nchi ya Tanzania, mchezo ambao ulimalizika kwa matokeo ya magoli 2-1, kwa maana kwamba Yanga waliweza kuruhusu kipigo cha magoli mawili kwenye uwanja wa nyumbani, na mchezo wa pili unatarajiwa kupigwa siku ya kesho kwenye dimba la Dejulie 5, moja ya uwanja ambao unapatikana kwenye jiji la Alger nchini Algeria. Wananchi tayari wameshasafiri kuelekea nchini Algeria kwa ajili ya kuweza kucheza fainali yao ya pili. Tukumbuke tu ya kwanza, fainali ya kwanza Yanga waliweza kupoteza, lakini fainali ya pili ni fainali ambayo inatarajiwa kuchezwa siku ya kesho. Sasa kwenye vitu ambavyo wananchi kujaribu kuwauliza vitu gani ambavyo viliwasababisha wao waweze kufungwa, zipo sababu nyingi. Wapo watu ambao wanasema kwamba kiwango cha Stephane Aziz Ki hakikuwa bora. Wapo watu ambao wanasema kwamba klabu ya Yanga tu iliweza kuingia kwenye mfumo wa kocha wa timu ya USM Alger, na wengine wanakwenda mbali zaidi, wanasema huenda hali ya hewa ndo sababu kubwa ambayo ilisababisha Yanga iweze kufungwa. Tukumbuke tu ya kwamba siku ambayo Yanga inacheza, hali ya hewa ya nchini Tanzania ilikuwa ni mvua kubwa kubwa kweli kweli. Watu wakaenda mbali zaidi ya mashabiki wa Yanga mara baada ya mchezo kuisha na kuweza kupokea kichapo cha magoli mawili, walisema mvua hili iliweza kuletwa na watani wao ambao ni Simba Sports Club. Haya ni yalikuwa maneno kama ya mzaha, lakini kuna baadhi ya watu waliweza kuchukulia kwa ukubwa zaidi kusema kwamba maneno yale yalikuwa yanamaanishwa. Lakini kibaya zaidi huenda mechi ya kesho kwenye fainali ya pili Yanga wakakutana na mvua nyingine, kitu ambacho sidhani kama washabiki na wanachama wapenzi wa Yanga watatamani wakisikie kwamba kesho Yanga anakwenda kucheza mchezo wake fainali ya pili ikiwa ni kwenye mvua. Ukijaribu kusikiliza uongozi wa klabu ya Yanga na wachezaji kwa ujumla, wao wanasema iwe mvua iwe jua, kesho wanakwenda kupambana kuhakikisha ya kwamba wanakwenda kupata matokeo ya ushindi ama wanakwenda kupata matokeo mazuri, kibidi zaidi kuweza kuchukua kombe moja kwa moja. Mchezo wa kwanza ulichezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Yanga iliweza kufunga magoli 2-1. Mchezo wa pili ni kesho. Mchezo wa kwanza ulichezwa kwenye mazingira ya mvua na mchezo wa pili ni kesho. Kama unaweza kuona hali ya uwanja kwa nje tu ndo hivyo. Mvua inanyesha kweli kweli, na mvua hii imeanza tangu asubuhi ya leo, kitu ambacho watu wanajiuliza ni kweli hii mvua ni mvua ya Mungu ama kuna hali fulani hivi watu wanatengeneza ili mradi Yanga iweze kupata matokeo mabaya. Sisi tunaamini ya kwamba mvua, jua zote zinaletwa na Mwenyezi Mungu, lakini kama kuna watu ambao wanaamini vinginevyo na tofauti na hivi, basi ni wao. Lakini kubwa zaidi tumejaribu kufuata, jaribu kuzungumza na uongozi wa klabu ya Yanga kuhusiana na hali ya hewa nchini Algeria. Wamesema kuna mvua, lakini mvua iliyopo haisababishi wao kukosa matokeo siku ya kesho. Wanakwenda kupambana, iwe mvua iwe jua, lazima matokeo mazuri yapatikane. Hapo ni kwenye uwanja unapatikana kwenye jiji la Alger nchini na Algeria, na hilo ni geti. Mvua kama inavyoweza kuonekana, mvua inanyesha, mvua ni kubwa. Mvua haijakata, mvua ni kubwa kwelikweli. Kwa nje panaonekana hivyo, na hivi karibuni tutakupeleka kwa ndani uweze kwenda kuona. Ukijaribu kuangalia anga, anga lenyewe lina mawingu, dalili ambayo inaonyesha mvua hii itakuwa ni endelevu kwa muda mrefu, itakuwa inanyesha. Na mvua hii nikukumbushe tu, imeanza kunyesha tangu asubuhi ya siku ya leo. Hapo na kuonesha ardhi jinsi inavyoweza kuonekana. Mvua inanyesha, mvua inanyesha na haitaki kustopu. Hapa ni nje ya uwanja, miti kama unaweza kuona na kama unaweza kuangalia tabaka la anga. Mvua ni kubwa. Najaribu kukuzungushia kamera upate kuona mvua jinsi inavyonyesha na haijasimama tangu asubuhi siku ya leo. Mvua imeanza kunyesha tangu asubuhi. Najaribu kukuonesha kwenye mazingira ya nje jinsi mvua inavyonyesha, na baadaye nitasogeza kamera zangu kupeleka kwenye uwanja kwa ndani ukapate kuona hali halisi ya uwanja ipoje mara baada ya Kunyesha kwa mvua hii. Kila mtu anaamini la kwake. Wengine wanaamini Yanga inaweza kupata matokeo popote, iwe mvua iwe jua. Na kubwa zaidi tukumbuke, Yanga imecheza na watu kwenye mazingira ya jua hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa imeweza kushinda, na Yanga imeweza kucheza nje ya nchini Tanzania kwenye mazingira ya jua imeshinda, na Yanga imeshawahi kucheza na timu kwenye mazingira ya mvua na imeshinda. Hivi kweli Yanga inaweza kukosa matokeo mazuri sababu tu kwamba mvua inanyesha? Mimi siamini, lakini kubwa zaidi sisi tunaamini Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu ambayo inaweza kupata matokeo popote, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Yanga ni timu ambayo inaweza kupata matokeo kwenye hali ya hewa yoyote, iwe kwenye jua iwe kwenye mvua. Kubwa zaidi dua za Watanzania, dua za wapenzi wa klabu ya Yanga, dua ya wapenzi wa klabu ya Simba, dua za wapenzi wa klabu ya Azam, kubwa ni dua za Watanzania wote. Tunaiombea klabu ya Yanga iweze kupata matokeo mazuri, huku tunaamini Yanga inapokuwa imeshinda na Tanzania kwa ujumla inashinda. Sisi wa Tanzania hakika tunaiombea timu yetu. Mwakilishi pekee kwenye michuano hii ya kimataifa ni Young African kwa sasa, mara baada ya kuweza kutokwa ama kuweza kuruhusu timu mojawapo kuweza kutoka. Tukumbuke tu michuano ilivyokuwa inaanza, timu kubwa zilikuwa ni mbili, palikuwa na Simba Sports Club ambao wenyewe waliweza kutolewa na Wydad Casablanca kwenye hatua ya robo finali na kwenye mikwaju ya penalty, ila kwa sasa amebakia mwananchi ambaye ni Young African. Yeye anakwenda kucheza fainali ya pili. Fainali ya kwanza aliweza kuruhusu kichapo cha magoli mawili kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini hii si sababu ya kumfanya Yanga aweze kukata tamaa. Yanga anaweza akachukua ushindi, Yanga anaweza akacheza, Yanga anaweza akashinda popote, iwe nyumbani iwe ugenini. Kubwa zaidi, mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, nilitaka nikuoneshe hali halisi, mazingira, hali ya hewa, na hapo ni kwenye uwanja huu wa Dejulie 5, uwanja ambao unapatikana kwenye jiji hili la Alger. Huo ni uwanja kama unavyoweza kuonekana, mvua inanyesha na mvua imenyesha, uwanja upo turi, upo tayari kwa matumizi ya siku ya kesho. Nikukumbushe tu ya kwamba mchezo wa kesho utachezwa majira ya saa 2 za usiku kwa saa za kule nchini Algeria, lakini kwa sisi Tanzania mchezo huu utachezwa majira ya saa 4 kamili za usiku. Kipi ambacho kitakwenda kutokea? Yanga ataweza kupindua meza? Tukumbuke tu ya kwamba Yanga mchezo wa kwanza alifunga magoli 2-1. Ili Yanga asonge anatakiwa aweze kushinda goli 2-0 ama anatakiwa aweze kushinda goli 3-1. Mpaka sasa tofauti ni magoli mawili, kwa maana kwamba Yanga kafungwa magoli 2 kwa goli 1. Kuna goli la ugenini. Algeria anapewa goli hilo, lakini sisi tunaamini Yanga ana nafasi ya kuweza kupindua matokeo, Yanga anaweza akashinda. Nikusihi tu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, mimi nikusihi kwa taarifa zote na habari zote na matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea kule nchini Algeria kwenye mechi hii ya Yanga dhidi ya USM Alger, endelea kusalia kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Ila kama ndo mara yako ya kwanza kutazama, basi usisahau kusubscribe. Thanks for watching.